Habari, Tarime DC.
Mazingira yetu, uhai wetu, tuyalinde, tuyatunze mazingira yetu.
Taarifa ya upandaji miti Halmashauri ya Wilaya ya Tarime kwa Mheshimiwa mgeni rasmi katika siku ya upandaji miti kitaifa Aprili 1, 2026. Mheshimiwa mgeni rasmi, msukumo wa upandaji miti unaambatana na masuala mengi ya mazingira kama ukataji wa miti ovyo kwa ajili ya shughuli za kibinadamu, mmomonyoko wa udongo na ongezeko la joto duniani. Aidha, sera ya serikali ya upandaji miti 1,500,000 kwa kila halmashauri kwa mwaka imeleta msukumo wa upandaji miti zaidi kwa kuhamasisha upandaji miti kwa watu binafsi, taasisi za kiserikali na taasisi binafsi. Pia, Mheshimiwa mgeni rasmi, hali ya uzalishaji miche na upandaji miti katika halmashauri ya Tarime kwa mwaka wa fedha 2025/2026. Halmashauri ya Wilaya Tarime katika kuhakikisha inafikia malengo ya sera ya upandaji miti 1,500,000 kwa mwaka imefanikiwa kutenga kiwango cha fedha shilingi milioni 15 kwa ajili ya uendeshaji wa kitalu cha miti kilichopo makao makuu ya halmashauri yaliyoko Nyamwaga. Katika mwaka wa fedha 2025/2026 halmashauri imefanikiwa kuzalisha miche 28,000 ambapo hadi sasa miche 10,500 imeshagawiwa katika shule za serikali 8 na miche mingine inaendelea kugawiwa kwenye taasisi zingine za serikali katika maeneo hayo. Aidha, kwa mwaka wa fedha 2025/2026 halmashauri kwa kushirikiana na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, wadau wa maendeleo na watu binafsi imeotesha jumla ya miche ya miti 1,046,300 sawa na 70% ya lengo la kitaifa la 1,500,000 kama inavyoorodheshwa katika jedwali hapo mchanganuo wa miche. Hitimisho. Mheshimiwa mgeni rasmi, upandaji wa miti ni muhimu sana kwa taifa kwani inasaidia kupunguza hewa ukaa, kulinda vyanzo vya maji, inatumika kama makazi ya viumbe hai, kuzuia mmomonyoko wa udongo na kukuza uchumi.
Wanafunzi oye! Panda miti kwa maendeleo sasa na vizazi vijavyo. Piga makofi. Haya, asanteni sana kwa kushirikiana kwenye hili zoezi la upandaji wa miti. Hapa sio kwamba tumepanda miti na uishie hapa. Kwa hiyo tamani hata huko unakoenda kwenye likizo au nyumbani utakapokuwa, hakikisha nyumbani kwako kuna mti, si ndio? Ndio. Lengo la taifa ni kutimiza miche mingapi? 1,500,000 kwa mwaka, sawa? Hapa tumeshapanda miche zaidi ya 1,060,300. Kwa hiyo ile iliyobaki tuna 70%. Kwa hiyo 30% iliyobaki tukikazana kwa msimu huu wa mvua, tumeelewana? Tukikazana kwa msimu huu wa mvua kufikia mwezi wa 5 tutakuwa tumetimiza 100%, si ndio? Kwa hiyo tushirikiane pamoja na nyie, pandeni miti, kila mmoja asitoke likizo bila kupanda mti mmoja, sawa? Haya, pigeni makofi tena. Wakati tunamkaribisha.
Mimi niwapongeze halmashauri kwa kuendelea na utekelezaji wa maagizo ya serikali ya kupanda miti 1.5 milioni kwa kila halmashauri. Kwa hadi leo tunavyozungumza, takwimu zinaonyesha mna 1,060,000, maana yake tumebakiza kiwango kidogo tu ili tuweze tukamilishe. Kwa hiyo tuendelee ili tuweze kabla ya mwaka wa fedha hujaisha tuweze kukamilisha hayo maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Wanafunzi nitawauliza maswali. Nitauliza maswali, atakayejibu nitampa zawadi. Nani anajua faida ya kupanda miti?
Ya mmomonyoko wa ardhi.
Kuzuia mmomonyoko wa ardhi,
Kutunza mazingira.
kutunza mazingira. Mimi nimefurahi kuona wanafunzi mnafahamu umuhimu wa miti. Kwa hiyo mimi sitakuwa na hotuba kwa sababu hotuba mnayo nyinyi tayari, kwa mnajua umuhimu wa miti. Kwa hiyo ninachoweza kusema mimi kama ujumbe wangu ni kwamba kabla hujawaza kukata mti, basi waza kupanda miti.
Panda miti.
Kwa maendeleo ya vizazi vya sasa na baadaye.
Tuyalinde, tuyatunze mazingira yetu, uhai wetu, mazingira salama, Tanzania salama. Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC wanafanya kazi nzuri kutunza mazingira. Nasi wananchi tutunze vyanzo vya maji, kwani tukivitunza hakutakuwa na shida ya upatikanaji wa maji. Tuepushe kutiririsha maji taka kutoka viwandani na
Habari Tarime DC.